Mara nyingine tena harakati za Mwaikenda ambaye yuko katika msafara wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo zimetinga katika kata ya Uhambingeto katika wilaya ya Kilolo, ambapo katibu mkuu amepokelewa kwa vilio kutoka kwa wananchi wa eneo hilo wakilalamikia kuhusu mradi wa maji umecheleweshwa kwa miaka 10 licha ya kwamba mkandarasi wa mradi huo amelipwa kwa asilimia 50. Hapa ni baadhi ya wananchi wakielezea adha mbalimbali ambazo wanazipata kutokana na kukosa maji katika eneo hilo.
Sababu ya maji, lakini tumehangaika. Namshukuru Justin Nyamoga, aliniokota kwenye mama, aliniokota kwenye mchanga. Baada ya kuona sasa nimelemewa, akasema hivi yeye, basi mama, tutahangaika kweli. Mbunge alipoanza kazi alihangaika mpaka tunapata huo mradi, lakini leo mkandarasi anataka kuniua, anataka kuniua kwa sababu hatekelezi jukumu la fedha ambayo Mama Samia ametoka. Ametoka kuhangaika na luka na mandege ili aende akatuombea na sisi watu wa huku vijijini, lakini mkandarasi ananiua huku namuona kabisa. Si kwamba nanilia nafasi hii, nalilia wananchi wangu waweze kupata maji kwa sababu wanahangaika.
Kwa majina naitwa Flora Benito Lubelegi, ni mkazi wa kijiji cha Uhambingeto. Adha ya maji tunayopata, si kwa mfano sisi akina mama, wakati mwingine tunapata adha kubwa sana. Tunaenda kutafuta maji vijiji vya karibu ambavyo tunatoka wakati mwingine saa 10, saa 11 kwenda kutafuta maji. Kitu kingine, ukiingia kwenye majumba yetu hapa Uhambingeto, ukiingia ndani unaweza kusema kuna maroba ya mahindi, kumbe ni nguo chafu ambazo zimerundikana mle. Wakati mwingine waume zetu wanatukimbia kwa sababu ya harufu zilizoko mle ndani. Wanaona ni kero kwa sababu nguo yamejazana mle, tunashindwa kufua. Wakati mwingine tunafua nguo kwa msimu kwa sababu ya uchafu wa nguo. Kwa hiyo wakati wanaume wetu wakitukimbia tunafua nguo kwa msimu. Mvua mpaka mvua ndipo tunafua nguo. Kwa hiyo nguo zimejazana huko ndani. Lakini tunamshukuru sana mgeni wetu ambaye ametujia, amesema kwamba hili jambo litafanikiwa, tutapata maji. Tunashukuru katika hili.
Mimi kwa majina naitwa Veronica Paul Kikoti, ni mkazi wa kijiji cha Uhambingeto, kata ya Uhambingeto. Kiukweli kijijini kwetu kuna shida kubwa sana ya maji na ni tatizo sugu hili sasa. Tangu miaka ambayo tumezaliwa, tumekuwa, tumesoma hapa mpaka sasa tuna familia, hatujawahi kupata maji. Tunahangaika sana kutoa hizi kero kwa viongozi wa juu, wanaendelea kutujadili. Na tulishasikia kwamba kuna fungu limetengwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya mradi wa maji kijiji chetu. Mpaka leo tumefurahi sana kupata ujio wa ugeni huu wa Katibu Mkuu Taifa. Hatukutegemea kama kiongozi wa ngazi ya juu aina hiyo anaweza kufika kijijini kwetu. Tuna imani na serikali yetu kwa kweli kupitia ugeni huu. Asante.
Kwa majina naitwa Flora Benito Lubelegi, ni mkazi wa kijiji cha Uhambingeto. Adha ya maji tunayopata, si kwa mfano sisi akina mama, wakati mwingine tunapata adha kubwa sana. Tunaenda kutafuta maji vijiji vya karibu ambavyo tunatoka wakati mwingine saa 10, saa 11 kwenda kutafuta maji. Kitu kingine, ukiingia kwenye majumba yetu hapa Uhambingeto, ukiingia ndani unaweza kusema kuna maroba ya mahindi, kumbe ni nguo chafu ambazo zimerundikana mle. Wakati mwingine waume zetu wanatukimbia kwa sababu ya harufu zilizoko mle ndani. Wanaona ni kero kwa sababu nguo yamejazana mle, tunashindwa kufua. Wakati mwingine tunafua nguo kwa msimu kwa sababu ya uchafu wa nguo. Kwa hiyo wakati wanaume wetu wakitukimbia tunafua nguo kwa msimu. Mvua mpaka mvua ndipo tunafua nguo. Kwa hiyo nguo zimejazana huko ndani. Lakini tunamshukuru sana mgeni wetu ambaye ametujia, amesema kwamba hili jambo litafanikiwa, tutapata maji. Tunashukuru katika hili.